Tunda la Roho ni tunda, maana yake ni effect ya Roho. Kwa kinachoanza ni nini? Ni Roho. Alafu upendo unakuwa nini? Tunda. Na tunda pale ni moja, ni upendo. Hatuna matunda tisa kwenye Biblia. Mtu anakuambia the fruit of the Spirit is love, alafu anachora matunda tisa. Umesema is. Tunda la Roho ni moja, upendo. Warumi 5:5, pendo limemiminwa. Umewahi kusikia kiasi kimemiminwa? Umewahi kusikia imani imemiminwa? Hizo za chini ya upendo ni characteristics of love. Kwa nini unavumilia wengine? Kwa sababu unapenda. Kwa nini unajizuia kufanya baadhi ya vitu? Kwa sababu unapenda. Kwa nini hauhesabii wengine mabaya? Kwa sababu unapenda. Kwa hizo za chini, kama ningekuwa naandika mimi Biblia leo ningeandikaje? Tunda la Roho ni upendo, nukta na koma. Kwa maana ya maelezo yake, upendo unaonekana kwenye hivi vitu: kiasi, utu wema, fadhili, uaminifu. Hiyo imani neno uaminifu, si ndio eh? Yale mengine, upole. Umeona eh? Zile ni characteristic of love. Ina maana nikitaka kujua kwamba unawapenda watu, naangalia unavyowavumilia. Kwa sababu na upendo, ndio maana wanafunzi unawavumilia. Unakuwa na kiasi, kuna limitation ya vitu ufanye kwa sababu ya wengine. Maana mwamini hapaswi kuwa mnyimi, hapaswi kuwa mchoyo, hapaswi kutanguliza mambo yake peke yake, anapaswa kuangalia watu wengine. Walk in love is worship. Tunataka kusaidiana kwa sababu tulifika mahali tunafikiri ibada ni kuimba nyimbo za taratibu. Umegundua sasa kwamba ni maisha. Kuabudu ni kuishi kwa namna ya Kristo ulimwenguni. Kwa unaweza ukaabudu asubuhi mpaka jioni bila kupiga wimbo wowote. Hivi unajua hata kwenda kazini kwako ni ibada, kama motivu yako ni sawa na neno la Mungu. Fikiria mtu ambaye anafanya kazi sawa sawa na Waefeso 4:28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi iliyo halali kwa mikono yake, apate kitu cha kumgaia mhitaji. Huyo mtu akienda kazini anaenda kuabudu, yeah, kwa sababu anafanya kwa upendo. Kwa kazi inaweza ikawa ni kazi ya upendo. Yaani mtu anasema natafuta kazi kwa sababu nataka nisiwalemee wengine. Natafuta kazi ili na mimi nichangie kwenye maendeleo ya mwili wa Kristo. Natafuta kazi ili na mimi niwe nasaidia ndugu. Hiyo ni ibada. Unataka kuposti kitu unasema hii mwili wa Kristo utakuwaje sasa? Potelea pote we. Sivyo ulivyomjifunza nani? Kristo.